Leo ilikuwa ni Simba na Yanga. Karibu sana mwanamichezo mwenzangu. Winga Shija Ramadhani Kichuya kwa mara nyingine hii leo ameibuka shujaa wa wekundu wa Msimbazi baada ya kutokea benchi na kuisaidia Simba kushinda mabao 2-1 dhidi ya mahasimu wao Yanga katika mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Kichuya aliyeingia kuchukua nafasi ya beki Novatu Lufunga dakika ya 55 mara baada ya kuingia alibadili mchezo baada ya kumtengenezea cross maridhawa mshambuliaji Mrundi Laudit Mavugo na kuifungia bao la kusawazisha Simba dakika ya 66 kabla ya yeye mwenyewe kufunga la ushindi dakika ya 81. Ikumbukwe Kichuya ndiye aliyeifungia Simba bao la kusawazisha dakika ya 86 Oktoba mosi mwaka jana, timu hizo zilikitoka sare ya 1-1. Tambwe aliifunga timu yake ya Yanga katika dakika ya 26 kwa makosa ya Lufunga kwa mara nyingine. Yanga walitangulia kwa bao la mapema dakika ya 5 na likifungwa na Simon Msuva kwa mkwaju wa penalti baada ya kiungo Mzambia Obrey Chirwa kuangushwa kwenye boksi na Lufunga. Mwamuzi Matthew Akrama wa Mwanza alimtoa nje kwa kadi nyekundu beki mkongo wa Simba Janvier Besala Bokungu dakika ya 55 baada ya kumuonyesha kadi ya pili ya njano kufuatia kumchezea rafu Chirwa. Yanga ndio walioanza vizuri mchezo huo wakitawala sehemu ya kiungo iliyokuwa ikiundwa na Mnyarwanda Haruna Niyonzima, Mzimbabwe Tabitha Kabusoko na Mzambia Justin Zulu, lakini kibao kilianza kugeuka Yanga baada ya kocha Joseph Omong kupunguza mshambuliaji mmoja Juma Luzio na kumuingiza kiungo Saidi Ndemla dakika ya 27 aliyekwenda kuipa uhai timu yake. Kipindi cha pili Simba ilirudi na maarifa mapya na pamoja na mabadiliko mengine waliofanywa na Omong akiwatoa Lufunga na Mohamed Ibrahim na kuwaingiza Mkude na Kichuya, mambo yakawa mazuri kwa upande wao. Pamoja na kumpoteza Bukungu aliyetolewa kwa kadi nyekundu, lakini Simba wakatoka nyuma na kushinda mabao 2-1 na kucheza kandanda la kuvutia.